Kuna muda uliwahi kupata story inasema kwamba uliwahi kupata zaidi ya milioni 200 za Kitanzania.
Naam. Ndio.
Utatueleza ulizipataje, lakini story tena inaendelea mbele ikasema kwamba ukawa umejipata maeneo ya Goba hapo Nyamwezi, ukawa umechukua sehemu yako nini Kinyamwezi kabisa.
Ndio.
At the same time pia kuna wasanii ulikuwa unaishi nao wa Bongo Flava maarufu kabisa, utatuambia ni kina nani, lakini mkwanja pia ukakata, alafu wana kama wakapotea hivi. Hem, tueleze kuhusiana na hii story.
Unajua kwenye changamoto ya maisha sometime mtafutaji hachoki.
Mm.
Na kwa sasa hivi mtafutaji kama hachoki, hata kama umekuja kupata usiongelee watu vibaya kama alikufanyia mabaya mengine.
Mm.
Yeah.
Mm.
Lakini tunaongea kwa sababu tu ili kwa swali ulilouliza.
Mm.
Kushika milioni 200, mimi zamani nilikuwa nafanya kazi YouTube. Watu wanaweza kataja namba ambazo kuzishika, lakini zikakuumiza kwa sababu zilikupita, yani zilipita.
Mm.
Hao walipokuja nilikuwa namiliki YouTube. YouTube yangu nilikuwa namiliki mimi, nilikuwa na zamani sio kama sasa. Tulikuwa tunaposti video ili utazame, tunaweka kalio,
Mm. Mm.
tunaweka maumbile ya mtu, mfano amekaa hivi. Ndio maana zamani nilikuwa na wanawake wanene wanene sana na dili nao
Mm.
Na nilikuwa nakuja
Mm.
kwa sababu nipate kidogo.
huko.
Mm.
Sasa YouTube ikatokea ikaondoka.
Mhm.
Sio kwamba YouTube iliondoka kwa nia kwamba nilikosea mimi.
Mm.
Niliajiri mtu apandishe content. Kwenye kupandisha content akakosea kidogo. Ni mdogo wangu anaitwa Jupiter Naimba. Anaitwa Jupiter. Akakosea kupandisha video channel ikafutika. Kwa dakika zile channel imefutika, mimi sina hela, nimekeza hela zote.
Damn.
Alafu nilikuwa na uhakika YouTube cup mwezi unaofuata mimi natoa zaidi ya milioni 40 hivi. Channel ikaondoka mzee wangu. Yaani channel iliondoka kiasi ambacho unajua kabisa leo mpungo unakuja wiki hii, channel ikafutika.
Damn.
Maisha yakarudi kwenye zero.
Zero, ndio.
Ikabidi sasa, kwa sababu mimi ni mpambanaji content creator, niwatafute hawa.
Mm.
Ndio.
Nikamtafuta huyu, nikamtafuta yule pale anaitwa Promise, wakati huo huyu yupo, nikamtafuta mwingine anaitwa Uyoga.
Ndio.
Wanangu njoeni tupambane.
Ndio.
Wakaja tukapambana, lakini wakati ule nikanunua channel nyingine. Tukapambana, channel ikapanda kwa mwezi mmoja.
Ndio.
Mm.
Nakumbuka hawa kutunga wajui hao. Sasa mimi ndo netunga.
Mm. Mm.
Nikatunga content 4 zikapiga ni milioni 1 million.
Okay.
Nikaona dola 500, dola 1000. Nikasema life is back.
Ndio.
Kwenye kusema life is back nilikosea. Kukosea kuamini watu tena.
Ehe.
Yaani hele imeondoka,
Ehe.
Mm.
life is back. Nikakosea kuamini watu.
Tena.
Kuamini watu, kukaja kampuni moja hivi mnaijua, kuitaja sitaki kuitaja.
Ndio.
Okay, yeah.
Ni distributor music.
Yeah.
Ana desturi ya kuwapa watu hela nyingi.
Ndio, ndio. Ndio.
Mm.
Anakupa hata milioni 200.
Yeah.
Mimi nikawafuata wasanii wanaoimba baadhi.
Mm.
Ehe.
Nikamwambia kuna distributor hapa anatoa hela.
Mm.
Ndio.
Ukileta tu channel yako ya YouTube, digital platform zako unapata hela.
Ndio.
Wanangu wakapata hela.
Ndio.
Mimi nikapeleka channel yangu si ndogo.
Mm.
Ndio.
Sasa wafanyakazi wenzangu wa comedy ambao wapo kwenye industry siwataji pia.
Mm.
Ndio.
Wao wakapata milioni 1, akapata milioni 17. Mwingine akapata milioni 50. Mwingine akapata milioni 40, I think 40 hivi.
Mm.
Wale wana mimi nikawa nasubiri sasa na mimi
Upate.
Upate.
nikapata milioni 17 na laki tano. Nikajikanyaga tena.
Ehe.
Nikekeza kwenye mziki singeli.
Ndio.
Nilikuwa kwenye promotion hapa kwa mamangu marehemu Dida. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.